Si mlisikia hii kura imekuwa juzi, imekuwa huko Ethiopia, imekuwa ya Addis Ababa. Hiyo kura sisi kama Wakenya tulikuwa tumesema ule mzee Raila Odinga, Engineer Right Honorable Raila Amolo Odinga akuwe chairman wa African Union, yaani akuwe ndio mwenye kukaa kule Addis Ababa akiangalia Afrika hivi, ndio tukuwe na mipango ya kusaidia Afrika yetu hii. Lakini kura round 1 mzee alikuwa anaongoza, round ya pili tena mzee mfano namna gani akaongoza. Kufika kwa round 3 yule rais mwingine akaondoka, wakaanza kuiba kura polepole inapungua. Mzee akamaliza hapo round 5. Nilisemekana ukifika round 5 kama kura haijafika kiwango fulani unajiondoa ili yule mwenye ako mbele aende peke yake. Mzee amejiondoa, yule mwingine huko wa Djibouti akashinda. Lakini tunashukuru ile kitu ambayo ilifanya hiyo kura Kenya tukashindwa ni maneno ambayo ni karibu na ya ukabila. Unajua Afrika, zile nchi ambazo zinaongea Kiingereza, Kizungu, ndio tulikuwa tunaunga mkono Raila Amolo Odinga. Lakini wale wakiongea Kifaransa ndio waliunga mkono yule mtu mwenye anaongea Kifaransa mwenzao yule wa huko, ndio akakuwa hiyo ndio chairman ya Afrika. Na sisi huko mbele, Mungu akitujalia, mimi nitapeleka mswada ili hiyo AU tujiondoe, ibaki AU ya Wafaransa na ingine ikuwe AU ya wale watu ambao tunaongea Kiingereza. Siko namna hiyo? Sababu tangu African Union iundwe, wale ambao wamekuwa chairman wote wanatoka pembe moja ya Afrika. Kwa hivyo na hawataki tufanye demokrasia, wanaendelea kufanya siasa ya kilugha, siasa ya nani anaongea lugha gani, siasa ya nani ni wa dini gani, nani Muislamu, nani sio Muislamu. So sisi kama bunge tutapeleka mswada tukata hiyo AU katikati, hao wabaki na wale wanaongea Kifaransa na sisi wale ambao tunaongea Kizungu tukue na African Union yetu. Tumeenda kutafuta huyo mzee ambaye zamani alikuwa mzee ya vitendawili, lakini siku hizi ni mzee ya busara, yule Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa sijakaa karibu na mzee Raila Amolo Odinga, lakini vile nimepata nafasi ya kukaa karibu na yeye, huyo mzee ako na akili mingi zaidi kushinda watu wengi ambao wako kwa serikali wajui maana ya kupeleka serikali mbele. Sababu wewe ukikuwa waziri, lakini wewe ni waziri ambaye hatembei kwa watu, waziri ambaye ukienda nyumbani kwenu hata haujulikani. You cannot be the person formulating policies in government when the people who are to be the beneficiary of those policies don't know you. If you don't know the people, then you don't know what ails them. If you don't know the people, then wewe haujui ni kitu gani ambaye inafinya wale wananchi. Na ndio umeona sisi tumesema hata wale mawaziri wote, wafanyikazi wote wa serikali, vile watoke kwa ofisi watembee kwa wananchi, ndio wananchi wajue mipango ambayo serikali inafanya, na vile vile pia Wakenya wajue wale mawaziri na wale ma PS ambao serikali ya Kenya ilipatia kazi.